Nimekuja ndugu viongozi na watumishi wenzangu kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Kama kawaida yake, anaweka utaratibu kwa muda mrefu kila mwaka unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa iftari kwa viongozi, watumishi na viongozi mbalimbali wa chama na jumuiya. Kwa hiyo kanielekeza leo nifike katika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar nije nikabidhi vifaa hivi kwa niaba yake. Na vifaa tutakavyovikabidhi kwa niaba yake ni mafuta ya kupikia, mchele wa basmati na unga wa ngano. Tuliporatibu shughuli hii kwa mwaka huu tulipata idadi ya viongozi, watendaji na watumishi 450 kwa Unguja, na hivyo vifaa vyote vimetimia. Kama tunavyoona, unga uko mbele yetu, mafuta yapo pamoja na mchele. Kwa hiyo kwa niaba ya makamu wa pili mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, niombe sasa nikabidhi shughuli hii au mizigo hii au bidhaa hizi kwa niaba yake, ili watendaji, viongozi mbalimbali, wale waliolengwa waweze kufaidika na futari hii.
Kwa niaba ya naibu katibu mkuu wa CCM ndugu Dimwa, basi nami nikiri kupokea iftari hii. Hii si mara ya kwanza, ni mwendelezo tu makamu wa pili kutupatia iftari, lakini wao na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wana mwendelezo huo katika wilaya na mikoa yote ya Unguja na Pemba. Wana namna mbili za kutoa iftari. Wanatoa iftari ile ambayo tunasema iliyokwisha kutayarishwa mbivu na mbichi. Huo ni mwendelezo wao, wanaendelea. Tunawapongeza wote mheshimiwa, tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa jitihada kufata nyayo za Mheshimiwa Rais, kuungana naye na kumpa nguvu. Nitoe tu wito kwamba makatibu hawa tunawakabidhi iftari hizi zitawafika walengwa. Kwa hivyo nafikiria lengo la makamu wa pili iftari hizi kuwafika watumishi wetu litakamilika. Lakini pia utupelekee salamu zetu, tunamshukuru sana. Kutoa ni moyo, wapo wengi, lakini kutoa sio utajiri, ni moyo. Yeye ana moyo. Pili, la kwanza kuwajenga watumishi wetu, lakini pia kupata fadhila kwa Mwenyezi Mungu, hasa katika huu mwezi mtukufu. Unaambiwa tu kwamba mfutarishe mwanadamu mwenzio ili na wewe Mungu akupe fadhila.
Lakini kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili yuko pamoja sana na watumishi wenzio kwenye chama. Kwa maeneo mimi kaka kama katibu mwenezi niseme kwamba tumepokea na tunamshukuru sana, na inshallah Mungu amjalie pale alipotoa amzidishie na ampe afya njema na muongezee utulivu, azidi kumsaidia vizuri sana makamu mwenyekiti wetu na rais wa Zanzibar katika kutimiza majukumu yao.